KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, karibu siku nyingine tena ya Anabel King Penalty, tukiwa hapa uwanja wa N ya kwanza kuja kushuhudia mbunge la mikwaju ya penalty kutoka kwa vijana wa Walabata na vijana wa Chawi FC ambao leo tunawashuhudia kwa mara ya kwanza wakikutana hatua ya makundi kwenda kuzicheza zile penalty tano na kuhakikisha kwamba wanaibuka na pointi tatu muhimu hapa, wanaibuka na pointi zote, wanasema hivyo. Ni Uchawi FC dhidi ya Walabata FC. Walabata FC wakiwa na uzi wa kijivu, Uchawi FC wakiwa na uzi wa blue, ikiwa wapo katikati mwa uwanja sasa kwenda kuzikabili penalty. Na kabla ya yote kupiana mikono kwanza ni ishara ya upendo na lazima ifanyike hivyo kama kanuni za soka zinavyoeleza. Na baada ya hapo basi watakwenda kwenye penalty area kwa ajili ya kwenda kuanza kupigana matuta, nani kuonyesha ufundi, nani kuzijaza zote kambani, nani kukosa baadhi. Tunakwenda kujua ndani ya dakika chache tu za maumivu na dakika chache za furaha. Naitwa Shara Update, hii ni KASACO Media. Ni nafasi ya kukusogezea vikosi na hawa ni Walabata FC wakiwa na uzi wa kijivu, wanaongozwa na Degea, yupo John Oswald, yuko Buzi Die na Jiru, huku Messi akiwa kama mchezaji wa akiba. Upande wa Uchawi FC ambao wana uzi wa blue wanaongozwa na Biaxido akiwa na uzi nambari 10 mgongoni, Mkapa Pablo akiwa na uzi namba 9 mgongoni, yuko Mlinda Mkombozi. Nafasi nyingine anaichukua Alimas Gile Yohana Espoir ambaye ndio mlinzi na goalkeeper wa Uchawi FC. Dennis akiwa na uzi na yeye yuko hapa katika nafasi ya kwenda kucheza mikwaju hii ya penalty ambayo ni mikwaju tano, lakini upo mkwaju mmoja tu wa bonus baada ya mikwaju ile tano kutoa matokeo sare, basi timu zote wanapewa bonus ya mkwaju mmoja mmoja. Pia ikitoa sare, basi kila timu inakuwa inanufaika kwa pointi moja moja. Naitwa Shara Update, ni muda sasa wa kwenda kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi na kumhitaji mchezaji wa kwanza mwenye ufunguo wa kufungua mikwaju ya penalty hapa uwanja wa N ya kwanza. Mpira unatengwa kwenye jicho la box, anakwenda nyavuni Nyanda Degea, na mpigaji wa kwanza wa penalty akiwa ni Isebo kwenda kucheza penalty ya kwanza. Anakwenda taratibu kweli Bisho Isebo kwenda kucheza penalty ya kwanza, yeye na Degea. Macho yote ni kwao. Degea nyavuni, Isebo nyuma ya mali. Mpira unatengwa. Mkwaju wa kwanza wa penalty anakabidhiwa Isebo, yeye na Degea. Bisho kweli anarudi kama hataki hivi. Isebo anaweka ndani kule, Bisho kweli hajauonyesha Bisho kwenye amna, ni fundi kweli. Amekuwa mtu wa kwanza kabisa kucheza penalty ya kwanza na mtu wa kwanza kuizamisha ndani ya nyavu. Anawasimamisha Uchawi FC. Ngoja tuone ule uchawi wa kujiita wachawi. Isebo ameiweka nyavuni, ni penalty ya kwanza kwa faida ya Walabata. Kwenda kusimama Giroud. Ni penalty ya kwanza kwa faida ya Walabata. Chukua miguu kadhaa kurudi nyuma. Yohana Espoir anaiweka kule, Yohana anajaribu kuifuata lakini ameikosa. Amegonga kama CR7 kweli.
Golikipa Espoir Yohana alijaribu kuufuata mpira lakini akaukosa. Kamba imekubali. Penalti ya pili kwa Uchawi FC. Dennis na ufunguo wa penalti ya pili, yeye na De Gea. Dennis katika nafasi, ipo ndani ya penalty area. Dennis ameruhusiwa kucheza mkwaju wake wa penalti wa pili. Dennis, wow, what a penalty! Anasema akili kumkichwa, chukua miguu kadhaa nyuma, kadanganya kama anapiga kushoto, mali kakwenda kulia. What a penalty Dennis! Kadogo kweli, lakini maarifa makubwa. Dennis amempoteza De Gea. Ni penalti ya pili kwa faida ya Walabata. Anaicheza Oswald akiwa na uzi nambari 10 mgongoni. Oswald anaiweka ndani, kakula chuma na kuzama kule. What a penalty! Mlingoti wa tatu umekubali, nyavu zikaitika huku. Moja kati ya penalti nzuri kweli. Oswald cheza penalti ya viwango vya asali. Ni penalti ya tatu kwa Uchawi FC. Almas katika nafasi ya kucheza mkwaju wa penalti kwa faida ya Uchawi FC. De Gea yupo langoni akiendelea kuimarisha ulinzi kwa faida ya Walabata, lakini nyuma ya mala amesimama Almas, ikiwa ni penalti ya tatu kwa faida ya Wachawi FC. Alimasi anaiweka ndani kule, imekubali. Alivyopiga ndo alivyokwenda vile vile. De Gea hajalamba hata penalti moja hapa. Zinapigwa penalti za kimataifa, sembuse ni pichi tu hapa. Kwa penalti nzuri kweli Almas. Mkwaju wa tatu kwa faida ya Walabata kwenda kucheza Buzi. Mchezaji anajiita Buzi, sio mbuzi, Buzi. Akiwa na uzi nambari 9 mgongoni. Yeye na Yohana Mbatizaji. Buzi. Buzi anaiweka ndani kule, imekubali pia. Nyavu zinacheka. Yohana Mbatizaji anabatizwa kwa penalti nzuri kweli kutoka katika miguu ya Buzi. Ika penalti nzuri kweli. Mkwaju wa nne wa penalti anakwenda kuicheza. Majina kweli basi. Anakwenda kuicheza Mulinda. Mulinda kwenda kuchukua mali pale, De Gea akimsubiri langoni. Mlinda Mkombozi anaitwa Mlinda Mkombozi, nyuma ya mali. Ngoja tuone ukombozi hapa. Mlinda anaiweka kwenye mikono ya De Gea. What a save! Ameitema nje kule De Gea. Huwezi kuitwa De Gea alafu haya yakawa sio mambo yako. Mkombozi anahitaji kukombolewa yeye sasa baada ya kupoteza mkwaju wa penalty. Walabata wanarudi mchezoni. Die anakabidhiwa ufunguo. Macho yote yakiwa kwake Yohana Mbatizaji baada ya kubatizwa mara nyingi. Ngoja tuone nini anakifanya hapa. Nyuma ya mali ni D7. D7.
Chukua miguu kadhaa nyuma. D7, wow. Hii sio penalty, ni shoti amepewa Yohana Mbatizaji, amebatizwa tena. What a penalty! D7. Mchezaji anavaa uzi nambari 7 mgongoni, alafu ana mwili mdogo, anakuwa ni mchezaji ambaye ana vinasaba vya wachezaji wawili, CR7 na Neymar. Ni hatari kweli. Mchezoni ni Uchawi FC. Biaxido Deba akiwa kwenye mkwaju wa mwisho kukamilisha mikwaju 5 kwa faida ya Uchawi. Biaxido ameitoa zawadi kwa Kedegea, ni kama kumpa mboga hivi. Poteza mkwaju, mjadala umemalizika, wala Bata ni washindi. What a game! De Gea amekuwa na wakati mzuri baada ya kusave penalty mbili na kuwapatia ushindi kupitia mikono yake ya thamani wala Bata na kumaliza mjadala. Mchezo umemalizika kwa matokeo huku wakiwa wameziweka kambani penalty 4 kwa upande wa Uchawi FC wakiwa wame lose penalty 2, kitu ambacho kimewafanya wala Bata kuibuka washindi. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.